Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mchungaji Oscar Ismail Mgaya. Tunamtukuza Mungu kwa namna ya pekee kwa kuwa katika eneo hili la mtaa wa Chita, eneo la Kyela, tunamshukuru Mungu kwa kuwa kundi la Kyela chini ya kanisa la Chikoleko hatimaye siku ya leo wamejipatia watu walioamini kwa njia ya ubatizo, watu 7. Lakini si hivyo tu, ni baada ya matokeo ya effort ya wiki 2 iliyoendeshwa na mchungaji wa mtaa. Ninampongeza mchungaji wa mtaa kwa uvumilivu, kwa kazi nzuri aliyoifanya, maana hili eneo liko mbali kuliko maeneo yote anayoyachunga, lakini amejitoa kuja kuwahudumia watu wa Mungu. Hapa tupo ndani ya mto Mpanga na ndipo ubatizo ulipofanyika. Tunawaombea baraka wote waliobatizwa, lakini tunawaita na wengine ambao wanatamani kupata ubatizo kama huu, kama Biblia ilivyoeleza, wawe tayari kujitoa kwa Yesu mahali popote Tanzania na mahali popote duniani. Wafuate kanisa la Waadventista wa Sabato, watapata huduma hii. Bwana wabariki. Karibuni Chita, karibuni Kyela. Bwana wabariki sana.
Kwa jina naitwa Yohana Majebele, ni mshiriki wa kanisa la Chikoleko, ni mkuu wa huduma, na nashukuru sana kwa mkutano huu, kufanikisha mkutano huu ambao kwa kweli ni miujiza ya Mungu ya pekee ambayo imetendeka, kwa sababu kazi ilikuwa ni ngumu kidogo kwa ajili ya maandalizi kwa ajili ya kuja hapa kufuatilia kibali na nini, lakini nashukuru sana mtendaji wa kijiji ametupokea vizuri na kazi imeendelea vizuri. Na vile vile mchungaji wetu wa mtaa Pastor Kazoba ndiye alikuwa mhubiri wetu mkuu kwa ajili ya kufundisha mafundisho yote ya neno la Mungu. Na mchungaji kabla hajaja hapa alikuwa ndani ya mahubiri katika maeneo ya Mang'ula, ambapo kwa siku ya kwanza alisema kwamba naweza nikawa sauti yangu imeyumba kidogo, mnaweza nikawatafutia mchungaji mwingine kwa ajili ya nani, lakini baadaye mchungaji kajitoa kwa ajili ya kuja kuhubiri neno la Mungu. Na kwa kweli watu wamelisikiza neno la Mungu na wamelipokea, makanisa yote yameyumba mpaka wameanza kujikusanya kwa ajili ya kuanza kushambulia kanisa la Mungu, lakini wameshindwa. Watu wengi wanasema neno la Mungu limehubiriwa ambalo halijahubiriwa kwa muda mrefu katika kipindi hiki. Na wahubiri wetu ambao walikuwa wanahudumu katika mkutano wetu huu, wa kwanza alikuwa ni mchungaji Paulo Kazoba kama mhubiri mkuu kwa ajili ya neno la Mungu, na mama Hawa Simba alikuwa anahudumu kwa ajili ya kaya na familia. Amehudumu vizuri, watu wameelewa vizuri. Na Mwamko Ruvinga alikuwa anahubiri na kufundisha mambo ya afya, watu wameelewa afya zao na wamejifunza vizuri sana. Kwa hiyo wameshukuru sana, maana ndio wamepokea neno la Mungu. Na leo hii katika siku ya mwisho watu wamebatizwa ni watu 7. Wengine wako kwenye maandalizi ya kubatizwa, siku yoyote wanaweza wakaingia katika ubatizo. Na tumebatiza katika mto Mpanga, ni mojawapo ya mito katika mto Kilombero, na watu wengi walishuhudia katika ubatizo huo na wengi wameupokea ubatizo. Mungu apewe sifa.
Kwa jina naitwa Daima Solomon Sanga. Nipo hapa kwa siku hii ya leo tunapohitimisha mkutano huu ambao ulikuwepo hapa Kyela. Kama alivyoongea wa kwanza kwamba kwa sababu kila mwaka huwa haufanyiki, basi hata hivi hatukuwa na mipango halisi ya kwamba mkutano huu utakuwepo, tukajua kwamba utaahirishwa kama siku zingine. Lakini tunamshukuru Mungu, kumbe mipango ya Mungu ni ya pekee na tofauti kabisa. Basi tulivyokuwa tunawaza sisi sivyo, mkutano umefanyika, neno la Mungu limehubiriwa mahali hapa. Tunashukuru huu mtaa, mchungaji wa mtaa huu pamoja na kwaya yake imekuja mahali hapa, watu wamesikia neno kwa uzuri, na humo njiani tunapowaona watu wanashuhudia walichokisikia, ni jambo ambalo hawajawahi kusikia, kwa sababu mkutano wa Kisabato haujawahi fika mahali hapa. Lakini tunashukuru leo imeingia na watu wameenda kuamini na kubatizwa watu 7, kitu ambacho hatukutegemea. Ni Mungu mwenyewe mipango yake amejichukulia walio wake mahali hapa, na tunawaombea kwamba waendelee kudumu katika neno. Asante, sina mengi ya kuongea.
Ni hayo, mimi nashukuru tu mkutano huu.
Namshukuru Mungu kwa mkutano huu ambao tumeweza kuhitimisha siku hii ya leo. Kwa majina naitwa Joyce Magada Ngeki, ni mshiriki wa kanisa la Chikoreko kundi la Kyela. Leo hii ndio ilikuwa hitimisho ya mkutano ambao ni mkutano umefanyika ndani ya wiki mbili. Lakini tangu mwanzo mkutano huu ulikuwa kila ukipangwa shetani alikuwa analeta vizuizi, lakini kwa mapenzi yake Mungu umeweza kufanyika. Sasa mkutano huu mwanzo wake kwa kweli ulikuwa ni tulifika mahali tukavunjika moyo sana, maana vikwazo vingi na vitisho vingi ambavyo tuliviona. Muda mwingine tunawaza hata kuja kumaliza mkutano huu kwamba tutatoa wapi hata hela, tutatoa wapi vyakula. Lakini sasa tulizidi kupeana mawazo ya kwamba hebu tumtegemee Yesu, ndiye atakayetuwezesha, kwa sababu hatukuwa hata na maandalizi, kwa sababu ni miaka mingi mkutano huu ulipangwa ukawa unaahirishwa kwa miaka mingi. Ndio maana hatukujiandaa, tulikuwa tunawaza kwamba huenda na mwaka huu tena utaahirishwa, lakini kwa upendo wake Mungu ameweza kutusaidia, mkutano huu umefanyika, na sisi tunazidi kulishukuru jambo ambalo Bwana amelitenda. Ni watu 7 ambao wamebatizwa katika Jumamosi hii ya leo, na mbegu zingine ambazo zimekwisha kupandwa Yesu ataendelea kuziotesha, na zingine ambazo zimeshaota Yesu ataendelea kuzipalilia. Tunazidi kushukuru kwa upendo wake Yesu ambao ametuonyesha kwenye kundi hili la Kyela, ya kundi la Kyela ambayo hatukutegemea kwa mawazo ya kibinadamu ilikuwa ni ngumu, lakini kwa upendo wake tunazidi kumshukuru Mungu kwa namna ya pekee ambapo ameweza kutuwezesha. Watu wengi wameokolewa, watu wengi wamepokea huu ukweli, na hatimaye mpaka watu wamejitoa kwa ajili ya kubatizwa. Jina lake litukuzwe milele na milele. Nami nazidi kuwashauri tu ambao wamejitoa katika siku hii ya leo wamebatizwa, wazidi kukaza mwendo na hatimaye waweze kumsubiri Yesu ajapo mara ya pili. Asante.
Mimi naitwa Amani Alifa Masawe. Nashukuru na kumtukuza Mungu. Nimepata moyo wa kumsikiliza mchungaji mhubiri kwa neno aliyokuja kuhubiri Kyela hapa, ijue Biblia. Na kweli amesoma vifungu vingi vya Biblia na nikapata moyo wa kutaka kujua neno la Mungu linasema nini na kumfata Mungu. Na hapo nikaelewa maana ya Biblia, maana ya ubatizo kwa maji mengi. Basi na mimi nikakubali na nikaitika wito kwa ajili ya ijue Biblia kwa wiki mbili ambayo nilisikiliza mchungaji alipokuwa akizungumza na sisi wananchi wa Kyela. Asante.
Shukuru Mungu, nimeamua kuyatoa maisha yangu. Bwana awe mwokozi wa maisha yangu yote. Nitaishika amri zake 10 kwa niaba ya Biblia inavyosema. Nitalifuata neno lake lote linalosema kwa kulijua kweli. Amina.
Kwa majina naitwa Elizabeth Ndamo Kija. Nimeshukuru, nimempokea Yesu wa Mwokozi wa maisha yangu. Nimemshukuru na mtumishi aliyetufundisha neno la Mungu na tumelielewa. Mengine tulikuwa hatujaelewa, lakini tumefundishwa, tumeyapokea. Kwa ubatizo nimebatizwa leo.
Jina naitwa Vumilia Milioni Kihwaja. Namshukuru Mungu, nimepokea katika watumishi wa Mungu walikuwa wanakuja kunishuhudia, wamenishuhudia mengi juu ya vyakula. Kwa mfano nguruwe, sikujua kwamba ni najisi au sio ya kula, Mungu alitukataza, lakini nimeshuhudiwa kwamba nguruwe sio chakula tusile.
Kwa hilo namshukuru Mungu kupitia huu mkutano nimebatizwa na nampenda Yesu. Amen.